Okay. Ayubu sura ile ya pili na ule mstari wa kwanza. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Ayubu walipokwenda kudhuhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda pamoja nao ili kudhuhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akajibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka huko na huko. Nimetoka kuzunguka zunguka huko na huko. Shetani anamwambia Mungu wa mbinguni, nimetoka kuzunguka zunguka huko duniani. Ina maana shetani anazunguka zunguka. Anazunguka kwa vijana wa kike, vijana wa kiume, anazunguka kwenye biashara, anazunguka majumbani, anazunguka mpaka anazunguka zunguka. Bwana akamuuliza shetani, pamoja na kuzunguka zunguka kwako huku umemkutana na nani? Umemwona mtu mmoja? Akasema, nimemwona Ayubu anakucha wewe, lakini hakuchi wewe kwa sababu tu. Hakuchi wewe kwa sababu tu. No, anakuja kwa sababu umempa mali, umempa ng'ombe, afya nzuri, magari, umempa. Ndio maana anakucha wewe. Ayubu alimwamini Mungu. Sasa shetani na Mungu akapishana. Sikiliza, shetani na Mungu alipishana. Mungu alijua Ayubu anamcha Bwana si kwa sababu ya mali. Shetani anajua anamcha Bwana kwa sababu ya vitu. Wakapishana. Bwana akaona moyo wa Ayubu, hata mali zikiondoka atamcha Bwana. Sikiliza, nyakati tulizo nazo, kuna jambo linakwenda kutokea Tanzania. Sikia, Papa John Paul wa pili amemwita mama rais wa Tanzania na kuhitaji uje hapa Vatican. Sasa wachunguzi wa mambo wanafanya, wanasema kwa nini amemwita? Wakagundua ni kwa sababu mapadri wachache wamekataa ndoa ya jinsia moja. Mapadri wanasema kwa nini Mungu aliumba mke? Hapa anakopeleka Papa siko, tunaasi uumbaji wa kwanza wa Mungu. Mapadri kama 10 wamekataa. Sasa Vatican lazima ikasirike, kwa nini wanakataa ndoa jinsia moja? Sasa mtu mmoja alisema utatokea uamsho Tanzania. Yaani sasa hivi tunaona Waroma wanachomoka Katoliki. Watarudi kwenye Biblia, ujue uamsho umetokea Tanzania na Yesu anarudi sasa hivi. Ukiona tu Waroma wameanza kuhama, wamekimbia ndoa jinsia moja mapadiri, uwe na hakika uamsho umetokea na Yesu anarudi haraka. Haleluya, haleluya! Kwa sababu ulimwengu umeoza. Bwana, kuna watu wanajivunia. Kuna mijitu duniani wapendwa, wana misuli ya imani. Sio imani yako nakutana na kuwa na njaa siku moja, hoi, hey, mimi na njaa mchungaji, ibada ni siji, njaa tu njaa. Misuli gani ya kuyuka kama maharage? Kuna misuli ikisikia mabaya. Ayubu majibu, wapendwa, hakuna aliyewahi kuugua kama Ayubu hapa, hayupo hata mmoja hapa. Yaani mpaka mke anakukataa unanuka. Majipu yanapasuka. Mke anakuogesha anasema pasha, anakamua tena, pasha, anasafisha, pasha la tano mpaka mzee. Achuto anasema ngate hey.
Popa hapo leo. Huyo anabeba godoro tukuyu, anabaki peke yake. Ayubu. Ngatere mweta. We. Wanyakyusa akizungumza, anazungumza kwa huruma kubwa. Ngatere mwe popa hapo leo. Haleluya. Ayubu akabaki anajivunia kwamba anamtegemea Mungu, na Mungu akajua Ayubu ananitegemea mimi, hata katika mabaya haya hata nitenda dhambi. Sikia, unapokutana na mabaya jitahidi kukaza imani yako. Mabaya yapo, mengine kwenye ndoa, mengine kazini, mengine kwenye biashara yako, yatakuja mabaya. Ukikutana mabaya, jaribu kutafuta msuli wa imani wa kuyakabili yale mabaya. Mwambie shetani, niko hapa kwa sababu namjua Bwana atanipigania tu, iko siku nitatoka. Nitiwa moyo na mtu mmoja juzi, akaniambia, Mchungaji Musa, wewe hujajua, ila uombe kwa sababu vita vitakuwa vikubwa. Dada moja Omoshi, tulikuwa naye hapo kwenye maombi ya kumaliza mwaka, akaniambia, mchungaji, nimeona vita juu yako. Huko ulikoanza kwenda redioni unakosema ni Yesu tu, bila maji, bila mafuta, bila sadaka inawezekana. Wenzako wana maji, wana mafuta, wana vikombe, wataanza mishale. Uwe makini. Nikasema sawa, nimekuelewa na mimi nakubali kukabiliana, kwa sababu kwa Yesu peke yake inawezekana, inawezekana, inawezekana. Bila maji inawezekana. Kutana mabaya, tafuta msuli wa kushinda kiimani. Kuna watu wana misuli ya imani. Mama moja Kombea alikuwa na msuli wa imani. Yule mama sijapata kuona. Sikimtokea kwa mwanamke hapa kisima cha uzima, sijui atafanya. Yule mama alimsua na msuli wa imani mpaka tukamshangaa. Mume wake aliacha kazi, alikuwa anafanya kazi hospitali, alikuwa daktari, akapata mwanamke mmoja mzuri, akamhamisha, wakaenda eneo linaloitwa Isanga, wakaanza kuishi kule. Mama yule alikuwa mzee wa kanisa, akagundua mume wake amepanga nyumba Isanga na dada moja mweusi. Najua Wanyakyusa ni weusi, lakini weusi wao unang'ang'aa hivi kama waparachichi hivi, sio umekoma komana kuna kama unang'ang'aa hivi. Sasa dada akasema, okay mchungaji, mume wangu amepatwa na wageni wameingia moyoni. Nimegundua wageni wameingia moyoni kwa mume wangu. Anaishi Isanga. Nifanye? Sema vumilia. Mama akasema okay. Akafanya upelelezi vizuri. Tena huko anacheka. Akagundua nyumba nao, akanunua zawadi. Jumamosi akaenda. Sikiliza, nataka kumkomesha adui yako, mpe zawadi. Mandalie msosi. Mpe zawadi nzuri. Mama akaenda Jumamosi. Hodi dada, karibu. Kushangaa mtu amfahamu. Akasema dada, sema nimekuja kutembelea, lakini na mambo mawili. La kwanza, naomba utambulishe mume wangu kwangu akiwa hana kovu wakati ukifika. Naomba mtunze vizuri aje nyumbani bila kovu kama nilivyokuja kwako. Dada, maana hakutegemea. Na pia akaambiwa, na pia nimekuletea zawadi, uendelee kumtunza mume wangu. Zawadi yenyewe kuipokea kaza, akalazimisha pokee zawadi. Watu wenye misuli ya imani wakati wa mabaya. Sio mchungaji, kaka, msuli wa imani. Tunaishi kwa imani, si kwa kuona. Dada yangu Fungo siku moja alipanda gari hata 100 hana, akamwambia naenda Morogoro. Taipia huko kwa Morogoro, akamwambia haya twende. Anafika pale karibu na Morogoro akaona hela imeingia kwenye simu, akasema chukueni hela yenu. Wewe mama unasema hey. Siku moja watoto wakamwambia, we mama utakuja kutuponza, unasafiri safiri bila nauli. Akamwambia mimi naenda kwa imani, nyinyi mnakwenda kwa kuona. Sasa yule dada akapokea ile zawadi, ikamuumiza kichwa, akafikiri. Kaduma jiona, akarudi akamwambia baba, hey, samahani, naomba niwie radhi sana, nilikupenda sana lakini sasa upendo umeisha.
Unaona hii zawadi nimeletewa na mwanamke mmoja, yuko hivi mnene mnene hivi, mrefu mweusi, uso wake unapendeza. Ameniambia nikurudishe kwake, huna alama ya kovu, kwa kweli kuja kwangu bila kovu. Akaniachia na zawadi. Baba, nimeteseka sana, naomba sasa iwe mwisho. Hiki chakula ni cha mwisho kabisa, na nguo zako nazipeleka kedo dekrina na ganda kurudisha taxi kupeleka nyumbani. Akamtafuta yule dada, dada kesho jioni nitakuletea mume wako. Akamwambia okay, na mimi nitakuandaa chakula tule wote. Mama Kanuma akaandaa chakula. Anakuja mwanamke mpesi na mulishia mume wake, alafu wale msosi wote. Misuli ya imani. Acha kukaa kwenye dini ya AGT, mimi ni AGT, TAG, utavaa makoti mpaka utazeeka. Pentekoste, Pentekoste, makoti ya kazi gani? Tafuta misuli ya imani kwamba haya mabaya yakija ni lazima nitoboe hapa. Magonjwa yakija, mwalimu wa shule kidogo asubuhi amegusia, lakini watu hawakuelewa. Amesema ugonjwa unaweza ukaupanchi mwenyewe au ukauruhusu mwenyewe ukaja ukakaa ukaongeza na shuka lala ndio geuka mara ya pili uchukua na aspirini kwa nachazia utaenda sawa suri wa imani. Dada saa ikafika, amwambia Kaduma kaa kwenye gari. Akarudisha teksi Isanga, pupu Hindini, wakateremka soko Matola mpaka Majengo. Hodi hapa. Wakala chakula. Wapamaliza kula chakula, yule dada akamwambia, dada, ni kweli mume wako nimemrudisha, lakini na swali mawili nataka unisaidie. Kwa nini ulipomkuta mumeo kwangu hukunitukana? Kwa nini ulipomkuta mume wangu kwangu hukunipiga? Ni kwa sababu gani? Mbona wanawake wengine hawafanyagi hivyo? Ni kwa sababu gani? Akamwambia, dada, Bwana Yesu aliniokoa, akanisamehe dhambi zangu, akanitoa mizigo, ndio maana sikutukana. Yule akamwambia, baba, kama ni huyo Yesu unayemhubiri, namtaka leo hapa sebuleni kwako niondoke naye. Dada katubu dhambi zake, akaokoka. Alipookoka akaingia soko Matola pale TAG, sisi tunamuona. Alikaa miezi 6 akapata mchumba pale pale kanisani. Mama Kaduma na mume wake ndio walikuwa wazazi. Wema unalipa, usifanye mchezo. Piga Yesu makofi kama unaelewa. Yaani kama utamtendea adui yako mema, uwe na hakika wema unalipa. Umejiwekea akiba, utalipa usipozimia moyo. Bwana anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hatushindi kwa akili, hatushindi kwa umri. Kwamba nimekaa kwenye wokovu miaka 35 nashinda. Mimi ni mchungaji wa miaka mingi, chuo nimesoma. Chuo sio sababu. Mchungaji sio sababu. Unajua wachungaji mbinguni haiko hata huyu hata mmoja. Una habari? Wachungaji mbinguni hakuna hata huyu. Yuko mtu mmoja aliyesamehewa dhambi na kuziacha, ndio yuko kule juu. Yesu tafuta kwa gharama kubwa. Sikia. Wana wa walipokwenda kuabudu, shetani akajipenyeza katikati yao. Wao hawakujua, lakini amekaa katikati yao. Wao wameingia shetani akakaa katikati yao, hawakuelewa. Lakini Bwana akamwambia shetani, umetokea wapi wewe? Nimetoka huko, nimekuta tunafanya ibada kisima cha uzima. Ehe. Nimemkuta mtu amekata tamaa. Nimemkuta Musa amechoka. Nimemkuta Musa haelewi. Nimemkuta Suhuzwa, yani yuko tabani, anakaribia kutua msalaba. Alibeba mwenyewe, anakaribia kutua kwa sababu ya mabaya. Kazini hela hakuna. Sikia, kama ukiona siku hiyo hujala chakula, tafuta pambio, imba vizuri sana. Yani kama hakuna chakula, imba sana, imba sana. Lakini wamama ikifika saa 1 una unga, Hata mke wako, mume wako anakosa raha. Unaondokaje? Free Africa. Unaondokaje? Sukae kwa imani. Kwani yeye alizaliwa na hela mume wako? Kwani wewe umekosa usiwe nazo? Wewe una akili na akili, una macho, una macho. Una mikono kutafuta hela, mwanamke una mikono. Tena wanawake wanasema wanawake wa kidigitali ndio wenye hela. Nenda barabara ya Mbezi, magari 75% wanaendesha wanawake. Nenda kaangalie Mbezi jioni. Si mimi naenda kila Jumaa naenda. Hii gari imeendesha mwanamke. Hii gari inaendesha mwanamke. Hii gari inaendesha mwanamke. Hii gari mwanaume kamoja. Hii gari inaendesha mwanamke. Hii gari inaendesha mwanaume. Hii gari inaendesha mwanamke. Haya. Nikajiuliza hivi Mbezi ina maana mianake ya Mbezi yote vina akili kutafuta hela tu, wachanika hawana akili. Hawana haki hapa hata ujifunze kuendesha pikipiki hapa. Si kweli? Anajua kuendesha gari hapa. Si sekera tu nafikiri. Naye nafikiri sija naendaga mjini, sio naye. Wewe unajua kuendesha? Unajua kuendesha gari? Unajua kuendesha? Muendeshi nizione, weka gari chini za muonene wivu ajifunze. Hata bodaboda wengine anataka kujifunza. Nikuta mwanamke mjini anaendesha bodaboda. Mwingine bajaji sha. Kalako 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 mwanamke huyo kwenye tafuta hela. Sasa wewe unang'ang'ania kwa zoo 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 mpaka mwaka gani wewe? Tukitaka 10,000 huna. Nakaa tu kwa zoo kwa zoo kwa zoo kwa zoo. Kwa zoo. Hii vitenge kwa zoo. Huuzi Mbezi kwa zoo. Mugeule Kimani. Nataka wanauzia hata Mbezi, kule Mwenge, kule Ubungo, kule Windini, kule Kigamboni, wewe kwa zoo Kimani mpaka mwaka gani? Tukisema mchango huna kisa kwa zoo. Nenda kwenye semina ya jimbo sina hela kwa zoo. Kwa zoo, kijana kwa zoo, mama kwa zoo. Mpaka mwaka gani? Kwa zoo, kwa zoo, kwa zoo. Kwa zoo. Eti 20,000 huna kwa zoo. 10 kwa zoo. Ya misuli yako imani kwa zoo tu. Yaani misuli yako inashinda watesi kwa zoo. Watesi wa Gongo la Mboto, wa Ubungo, wa Mbezi, wa Wini. Yaani watesi wako wewe unamiliki tu ka kitongoji, kamtaa. Hiyo sio imani. Namiliki ka kitongoji, kabalozi. Namuona kama mchungaji kwa zoo tu. Sina kusikia nenda kuuzia Mwenge kwa zoo tu. Ili sina wateja. Imani yake wateja kwa zoo tu. Tanukeni. Miliki mipaka kwa imani. Mwambie shetani hapa natoka mpaka ng'ambo. Shetani anakujua kwa mkipata mtaji mkubwa utatumika na kuwekea mipaka. Vunja mipaka kwa imani. Yaani kwa mfano nikisema wamama hapa leo mnunue suti ya mchungaji, mtasema hamna mpaka mchangishe mwenyekiti wa changishe 2000 mbili 2000 nitavaa suti mwaka gani? Yaani nife sijavaa suti ya wanawake alafu nakueje? Huko mbinguni naenda kueleza nini? Wanawake nilikuwa nao walikuwa na miliki kwa zotu, kwa zotu Kimani, mandazi na nani na sabuni na he. Hakuna tena mwenye duka moja Kariakoo. Ha. Misuli yako imani ikoje? Kuta mwanamke mmoja kule posta amebeba sinia, anauza embe. Kama simamisha kusudi niuze bei ya embe. Kaniambia baba 1500. Aka huu hapa 2500. Nikamwambia menya nikara. Nikamuuliza unatoka wapi? Mimi natoka Kitunda kila siku asubuhi nakuja posta. Anatoka Kitunda anaenda posta, anachukua embe Kitunda 500 anakwenda posta 2500. Wewe kwa zotu, kwa zotu, kwa zotu, kwa zotu mpaka zora nini? Haya, nataka vyombo, hela sina.
Wengine nataka kuoa, hela huna. Unafikiri mwanamke anakuja bila una kitanda? Mwanamke lazima uwe na kitanda ndugu. Waulize waliooa, uwe na kitanda. Kuoa hatuazimi suruali wala kitanda hatuazimaki. Unanunua cha kwako. We. Unatazama tazama hapa. Niangalia angalia. Shetani alienda pamoja na wana wa Ayubu ila wapende mabaya, lakini Bwana akamwambia Shetani, umemuona Ayubu mtu wangu? Akasema nimemuona, hakuchi bure, ni kwa sababu ya vitu alivyo navyo. Bwana akamwambia Ayubu, nakuruhusu Shetani, nakuruhusu gusa ngozi yake, sio moyo wake. Shetani akagusa nyama ya Ayubu ikawa mbaya, yakawa magonjwa yanatisha, majipu ya kupasuka pasuka, hata mke akachoka. 24 sio mwaka kama mwaka jana. Namsihi Mungu wa Ibrahimu mwenye masikio aliyewajibu Ibrahimu na Isaka na wengine walionitangulia. Kama kuna watu waliwe kumiliki maelfu, na mimi nataka kuwa mmoja wao hao wanaomiliki watu wadogo. Hapana, nataka maelfu katika ulimwengu wa roho. Ni waamini Bwana nimilikishe hao kabla sijalala. Magonjwa niitikie kama juzi Ijumaa. Itika. Hey, akaondoka. Mama kaniambia, mchungaji, nikifika tu Serengeti nitaomba sala ya toba, unaelekeza kanisa la kwenda. Asubuhi leo nimempigia mwenyewe, akaniambia mchungaji, nakaribia kufika nyumbani. Nikifika nyumbani jioni nitakupigia, nangoja sala ya toba, unielekeze kanisa la kwenda. Haleluya. Oh haleluya. Sikia, tumepata kondoo, malipo yake yako juu. Haleluya. Tutalipwa na Jehova. Mali yako uliyotoa utalipwa na Bwana usipozimia moyo. Sikia, shetani ana maazimio mabaya juu ya kanisa ya siku za mwisho. Usiwe mjinga sana. Penda kusikia redio. Ukisikia Samia ameenda Vatican, sikiliza amerudi, kuna agenda gani? Mapadri usikia mapadri wamefukuzwa kazi, upadri umeisha, ujue wanachomoka Katoliki. Wakichomoka watano, wanachomoka na maelfu ya Watanzania. Ujue uamuzi umetokea Tanzania. Wanaanza kusema hapana, haiko ndoa ya jinsia moja. Na ni kweli, hapana ndoa ya jinsia moja. Yafundisha jinsia moja na alaaniwe katika jina la Yesu. Afundishaye ndoa ya jinsia moja Tanzania bara na visiwani na alaaniwe. Hatuna ndoa ya jinsia moja, tuna watu wawili duniani, mtu mke, mtu mume. Wanaotawala wanatumiwa na adui shetani ili kudhoofisha kanisa la Tanzania. Mwanze kuamini kwamba ni kweli. Hakuna mwanamke aliyewahi kuzaa duniani tangu dunia imeumbwa mpaka leo. Wanaozaa ni wanawake. Mbegu inatoka kwa baba, inasafirisha, inafika kwa mama, mama anapokea. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tisa anatoka. Daudi huyo alitoka kwa baba anasafiri. Sikiliza, hakuna mwanamke. Ukisikia merudi, tafuta agenda. Aliambiwa nini? Hata kama ya siri tutasikia tu, lakini ndoa jinsia moja Tanzania hapana. Bora kufa, bora tutengwe na taifa, bora uchukiwe, lakini ndoa jinsia moja haiko. Huu ni mtego wa shetani. Shetani ana ramani alizofisha kanisa. Wakati mnaimba, nimeona watu wengi wanaimba sana, tena kwa moyo wa kupenda, lakini wakati wa kuomba wachache wanaomba. Sikia nikwambie, baba yako nakushauri, penda vyote, penda kuomba, penda kuimba, penda kutoa katika jina na kusikia. Sikia, ngoja niseme neno hili, sijui kwa nini nimekuja. Sisi wachungaji EAGT Hatujawahi kufundishwa kwamba mshirika kama hatoi zaka mkumbushe. Hatujafundishwa. Mchungaji anakufa na tai, hakukumbusha habari ya zaka. Sitakukumbusha, nitafundisha. Usipofanya hainihusu mimi. Lakini uwe na hakika kwa sehemu fulani umekosa binafsi wewe na Mungu, ushirika wako, uaminifu wako wewe na Mungu wawili. Ushirika ni wewe na Mungu wawili. Mchungaji hayupo, mzee wa kanisa hayupo, shemasi hayupo. Wanasemaga ukimsifia mtu anaharibika, potea mbali kama ataharibika. Christopher wakati anasoma shule alikuwa pale kanisani, akamaliza shule si mpaka wapi huko na hiki, akamaliza akaniambia, baba nimepata kazi. Kupata kazi, kuna binti mwingine pia alipata kazi. Mwisho wa mwezi akaniambia, mchungaji, nimepata mshahara wangu wa kwanza ni limbuko, hakuna hata 100. Alitokeaga binti mwingine hapa mmoja tu, popata kazi, mshahara wake wa kwanza hakula, akatoa limbuko. Lakini wewe wakati mwingine hata limbuko hujatoa, hata zaka wakati mwingine hutoi. Unataka Mungu akutendee. Una ushirika gani wewe na Mungu? Liko wapi jambo jema la kumumushia? Ayubu akamwambia Shetani, ngozi yangu imeharibika sana, lakini siwezi kumtenda Mungu dhambi. Mama akamwambia, mume wangu mpendwa, kipenzi, kama unavyosemaga wewe. Azori, nasikia alipokwenda Dodoma alikuwa anasema kipenzi changu Azori. Nasikia hakula nyama, alikuwa anakula kitimoto mpaka amerudi. Alienda kwa kipenzi chake. Lakini ngoja nikwambie, utakapofika mbinguni, kipenzi chako taji yake na wewe taji yako, kiti chako na yeye kiti chake. Kina giza, kina nuru, atajua Baba. Mbinguni hatutafanana subutu yako. Mume suhuza, mimi na mke wangu na wako na yeye wake, hatutafanana na mama mchungaji. Ni mke wangu hapa hapa kwa zoo, kwa sababu nilioa mwaka 80 na mahali nilitoa sidaiwi, lakini mbinguni iko peke yangu, sina ndoa mbinguni na ndoa duniani. Amen. Amen. Simama kwa miguu yako.